Makamu wa Rais Samia Hassan ameiasa jamii na mashirika na asasi mbalimbali nchini kutumia fursa ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kusimamia sheria ili kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa na faida kwa faida ya maisha ya binadamu na wanyamapori. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, makamu wa rais amesema kumekuwepo na changamoto kubwa ya uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile kilimo na ufugaji. Aidha, uchimbaji wa madini, ukataji miti kwa ajili ya matumizi ya kuni na mkaa pia huchangia kuathiri mtiririko wa maji katika mito mingi hapa nchini, hali ambayo imejitokeza kwa takribani miongo 5 iliyopita. Amezitaka kamati za mazingira katika ngazi ya vijiji, vitongoji, mitaa, kata hadi wilaya ambako sheria za mazingira inaelekeza ziwepo, sheria hizo zianzishwe au zifufuliwe na zichukue nafasi ya kutambua na kusimamia vyanzo vya maji vilivyopo.
Tunawaelekeza wananchi wote, na kama tunavyoelekezwa na sheria yetu ya mazingira, wananchi katika ngazi zote, tuanze na ngazi za vijiji, vitongoji, kata hadi wilayani. Wananchi wote tunawaomba, tunatoa wito kwao waunde kamati ndogo ndogo za mazingira.
Wakati huo huo, mkoa wa Dar es Salaam unaadhimisha Siku ya Mazingira Duniani kwa kufanya maonyesho yenye lengo la kuelimisha wananchi kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji vinavyowazunguka.
Katika miaka 5 ijayo hapa Dar es Salaam tupande na kukuza miti zaidi ya milioni 50. Mashuleni, kando kando ya barabara, kwenye wenye maduka na kwingineko, sio kuipanda na kuikuza.
Tumeanza na swala la usafi wa mazingira, lakini kwenye usafi kuna usafi wa taka ngumu ambao tunahangaika sasa hivi kukamilisha mambo ya madampo, na tunaongeza na magari kwa bajeti ya mwaka huu zaidi ya magari 50 tutakuwa nayo mapya kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuwatoa wale wakina mama wanaookota au wanaofagia ule mchanga afu najikusanya, baadaye ule mchanga unayeyuka, tunarudi tena kwenye mtaro.
Ujumbe wa Siku ya Mazingira Duniani mwaka huu ni tulinde maisha ya wanyamapori kwa maendeleo endelevu. Na kitaifa, ujumbe huo unahimiza jamii kutambua umuhimu wa kuhifadhi wanyamapori hususan tembo na faru kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Haya ni baadhi ya mabanda ambayo yako hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga. Lengo kubwa ni kuonyesha maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani ambapo kimkoa imefanyika katika wilaya ya Temeke. Nikiripoti kutoka Temeke jijini Dar es Salaam, Victoria Roberts wa Channel 10.